Angalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi katika nyumba yake. Ikhtilafu zilikuwa zatokea. Leo watoto vijana wetu wakikosana kidogo washaachana, hakuna tena subra wala hakuna tena uvumilivu. Kwani kwa Mtume ilikuwa hayatokei hayo? Pamoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maasum na amefika daraja ya kamal, lakini ndani ya nyumba yake kulikuwa kunatokea khilafat. Haiwezekani watu ambao wawe kitu kimoja, lazima watatofautiana. Haiwezi kuwa upeo wao wa kufahamu ni sawa, maarifa yao ni mamoja, wanavyovipenda ni sawa, ufahamu wao ni sawa. Haliwezekani hilo, itakuwa tena si wawili nyinyi, basi ni mmoja. Watu lazima watofautiane, na hata wakiungana hawezi kuungana zaidi ya asilimia 40. Maulama wanatuambia wakawa wanapenda chakula sampuli fulani, wanapenda rangi fulani, pamoja pamoja, wataungana mpaka asilimia 40, 40%, lakini 60 watatofautiana. Swali ni kuwa pale katika 60% tunapokuja kugongana, tukakhtalifiana, tukatofautiana, je, suluhisho ni kuachana? Je, suluhisho ni kutupana na kuanza kufanyana vitimbi na kuwekeana mastatus na kupigizana kwa mafumbo? Hivi ndivyo walivyofundisha Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hayo yote yapo katika jamii yetu na yanajiri.